Bila shaka 32 zimekatika dakika baada ya saa 6 adhuhuri. Karibu katika sehemu ya nne na ya mwisho ya taarifa za yanayojiri. Tuangazie taarifa mbalimbali. Tuanze kule Athi River ambapo ni afueni kwa shughuli katika kiwanda cha kutengeneza nguo cha EPZ Athi River baada ya wafanyikazi wake kurejea kazini. Zaidi ya wafanyakazi 1200 wa kampuni ya kutengeneza fulana za Knitwear wamekuwa kwenye mgomo kwa majuma mawili sasa. Wafanyakazi hao waligoma baada ya kampuni hiyo kubadilisha umiliki wake kabla ya kuwalipa malimbikizi ya mishahara. Kumekuwa na hali ya vuta nkuvute kati ya wasimamizi wapya wa wafanyikazi kuhusu hatma na wafanyikazi. Kioja kilishuhudiwa hivi majuzi wakati maafisa wa chama cha wafanyikazi hao wakiongozwa na katibu mkuu wake Joel Chebii kuvamia kiwanda hicho wakitaka kufahamu kuhusu hatma ya wafanyikazi hao chini ya uongozi mpya.
Naona mwangaza mbele kwa sababu mbele ilikuwa kisa atu ilikuwa wafanyakazi tulikuwa na uoga wataenda kupoteza service yake, lakini through the intervention of General Secretary mambo ilienda sawa sawa, na mpaka saa hii management na union wanaelewana, na tuko na binding document ile inatuguide inaitwa CBA, inatuguide vile wafanyakazi service yao iko intact, kila kitu iko sawa, hakuna pesa imepotea.
Sio akishajua ya kwamba shares ya hii watu ni hii na wana pesa kiasi hii, hapo ndio tutarudi kusema wafanyakazi wafanye nini, walipwe. But now, for now, uchunguzi inaendelea, wafanyakazi wafanye kazi, maana kuna orders kutoka jana mpaka 2026.
Na shughuli za usafiri zimetatizika.